Sana.
Licha ya changamoto za kifedha katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta, vituo kadhaa vya afya vimenakili mafanikio katika utoaji huduma kwa wananchi, hasa kupitia ushuru wa vituo hivyo na ufadhili kutoka kwa mashirika mengine. Haya yaliangaziwa katika hafla ya kuwatuza wahudumu bora wa afya, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia idara ya afya imeendelea kujivunia kufanikiwa kwa baadhi tu ya utoaji wa huduma katika vituo vyake vya afya licha ya changamoto ambazo zinazokumba mbalimbali za ukosefu wa fedha za kutosha. Na sasa tupata fursa kusikia kauli kutoka kwa baadhi tu ya madaktari, vile vile pia gavana na pia washirika kutoka kaunti hii.
Kuna kitu tunaita sustainability ama transition, wakati ambapo wafadhili wanafanya uamuzi ili wape pesa county directly, sio kupitia kwa shirika kama LVCT Health. Na nilisema kwamba tukiangalia county ambazo tuna support, tumeona kwamba Taita Taveta iko tayari kwa sababu ya vile ambavyo wametia maanani vipengee ambavyo viko muhimu katika leadership. So tumeona leadership iko mzuri, na tukifika wakati ambapo tutaulizwa kupendekeza kaunti gani tunaweza anza nayo, kwa hiyo mambo ya G2G tunaweza sema kwamba Taita Taveta iko tayari, na kwa sababu ya uongozi ambao wako nao kwa department.
So kupitia mfumo wa FIF na SHA, zile pesa ambazo tumeweza kukusanya, tumejaribu sana ku improve all those areas, na tunasema hii ni kwa sababu pia tumegundua ule mgao wa kaunti ambao tuko nao hawezi kutosheleza yale mahitaji ambayo tunahitaji. So pia tumejaribu sana kuangalia ile public private partnership, na kupitia hiyo tumejaribu as a hospital, tuliandika proposal na tukapewa grant ya 40 million ambayo sasa inatujengea a modern maternity theater na newborn unit. Kwa hivyo haya yote ningependa kuwaomba wananchi waendelee kujiandikiza kwa SHA, waendelee kulipa SHA, kwa sababu hii SHA ndio itatuwezesha pia sisi wakati ule tunatoa huduma, tukipata zile reimbursement pia sisi tutaendelea kuboresha zile huduma zetu.
Tumeweza kununua vitu ambavyo ilikuwa havijawahi kununuliwa mwanzoni. Kwa mfano kama physiotherapy department, ni department ambayo ilikuwa imesahauliwa kwa muda mrefu sana toka devolution ianze. Lakini kwa sasa tumeweka kitengo maalum kama committee equipment, ambapo tumeweza katika hii committee equipment kununua physiotherapy machines modern ambao ni zinafanya multitasking. Kwenda hapo katika department zote ambazo ziko katika hospitali, tumeweza katika kila department ambayo ziko hapo kuwapa mgao wao na vile vitu ambavyo walikuwa wanahitaji ambavyo vitaboresha afya yetu iwe nzuri. Cha tatu, kuna some procedure ambazo zilikuwa zifanywe mwanzoni, lakini kwa sasa tunajaribu kufanya multidisciplinary action with our colleagues, kuwaweka katikati katika kaunti yetu ili tuendeleze kufanya services ambazo hazifanywi katika kaunti yetu, kwa zinafanywa kaunti zile nyingine.
Tunatafuta progressive improvement. Alafu mwingine aliyezungumzia ni kuhusiana na matumizi ya rasilimali ambazo ziko. Alizungumzia kuhusiana na damu ambayo ni kiungo muhimu sana katika matibabu ya watu, na kwa sababu huwa inatolewa na watu, huwa iko na expiry date. Kwa hivyo kama ikichukuliwa tu na ikiwekwa, inaweza pita expiry date yake. Lakini ametuelezea strategy ama mikakati ambayo wametumia katika hospitali yao ili wahakikishe damu ambayo imetolewa kusaidia wagonjwa hakuna siku itaharibika kabla haijatumika.
Hata huu mwaka wa 2025-2026 tumetenga hela 90 million. Tunataka tucover wazee wetu wote wa kiume na wa kike, tucover our single mothers, wale mawidowers, tucover wale wana chronic diseases kama diabetes na high blood pressure, na tutaangalia na tunajaribu kulobi hela, tukipata nyingi angalau tuwe na watu wengi katika hii jimbo wamekuwa covered na hiyo. Manake SHA wakati haijakuwa na matatizo ilifanya vyema sana katika hili jimbo. Ni wale tu ambao wanasimamia hiyo pesa FIF wapate mafunzo na waadilifu waitumie vizuri, lakini SHA is the direction to go.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa madaktari, vile vile pia gavana na pia washirika kutoka mashirika mbalimbali yanayosaidia kaunti ya Taita Taveta katika swala zima la afya, ni kwamba licha ya upungufu wa fedha bado kunazo vituo ambavyo vinaonekana kuimarisha huduma zake kwa wananchi kupitia fedha ambazo wanazikusanya kutoka katika vituo hivyo vya afya, wakiwa matumaini kwamba kwenda mbele wataenda kuimarisha huduma za afya. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Aha, baada ya kutoka kule Voi sasa tuelekee kaunti ya Mombasa.